Mohamed Ahmed Sharif.
Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mohammed.
Mohamed Ahmed Sharif.
Okay.
Natarajia inshallah mnanisikia nyote. Kama mtu hanisikii inshallah mnaweza mkatuma text message
Sawa eh?
Yeah.
kwa hatusikii, then inshallah
Shukran.
Afwan.
moderator wetu atajaribu kutafuta ufafanuzi inshallah. Naomba watu inshallah mic zenu ziwe kwenye muted ili sauti zisigongane na watu wapate kusikia uzuri na kufahamu inshallah. Itapofikia wakati wa kuzungumza inshallah mtapewa ruhusa mmoja baada ya mwingine inshallah. Naam. Kama wengi wanatambua wanakumbuka, CoF ilizinduliwa zamani sana, miaka zaidi ya 10, kwa malengo ya kushughulikia au kusaidia na mfuko wa maziko katika shughuli ya maziko ikifika faradhi hiyo. Mnamo mwaka 2018 na 2019 tulitokezewa na mtihani dogo ndani ya jumuiya yetu. Kulikuwa na tofauti ya maelewano baina yetu sisi na members na wanachama, baadhi ya wanachama, hali ambayo ilipelekea baadaye kuafikiana kuwa wale ambao walikuwa hawakuridhika na CoF waliamua kujitoa katika mfuko wa CoF, na familia 34 kipindi kile ndio toka kwenye mfuko wa CoF. Jumla tulikuwa na familia 150, zikatoka hizo 34, tukabakiwa na memba wanachama ambazo familia 16. Baada ya kutatua tatizo hilo, tukaitisha kikao cha dharura cha emergency cha memba wote kilichofanyika pale Longbridge Road, kama watu watakuwa wanakumbuka uzuri inshallah. Alhamdulillah, baadhi ya memba walitikia, walikuja na tukaelezea hali yote halisi ilipokuwa, ilipotokezea mwanzo mpaka mwisho. Alhamdulillah, wanachama wengi walikuwa na rai zao, rai zao zingine zilikuwafikiana na uongozi na wengine zilikuwa hazikufikiana na uongozi, lakini hatimaye mwisho wa kikao wote tuliridhiana kwa maamuzi yaliyofanyika na uongozi na mambo yalivyotokezea inshallah. Kutoka pale wanachama ikapendekezwa kuwa sasa imefikia wakati lazima jumuiya hii ya CoF iwe safeguarded, ilindwe kisheria, ili mzozo ule uliotokezea au na mingine ambayo itakuja kuathiri CoF isitokezee tena. Kikao kile kiliamua kikafanya uchaguzi, wakachagua hao matrustee niliowataja hapo 9. Wao wakapewa majukumu ya kuisimamia CoF na kuiendesha na kuhakikisha kuwa inarekebisha mambo ya CoF na kuiweza kuilinda CoF kwa madhubuti kwa muda unaokuja wa mbele. Toka siku hiyo viongozi waliochaguliwa trustees walikaa vikao vingi sana, na vikao vilikuwa alhamdulillah very constructive, yani discussion kubwa, makubaliano, mafarikiano, fikra nyingi zikajadiliwa sana, na hatimaye tulifikia sehemu alhamdulillah kwa pamoja tukaweza kuiregister jumuiya ya CoF. Tulipata barista mmoja ndugu yetu anaitwa Ahmed Thompson. Yeye huyu ni lawyer, ni barista by professional. Yeye akatusaidia kuunda katiba mpya ya CoF, new constitution ya CoF. Iliundwa na yeye ndo aliyesimamia mwanzo mpaka mwisho na vipengele vyote. Tulikaa naye vikao viwili face to face, na alituhoji masuala mengi sana kuhusiana na jumuiya yetu, ile information ile itamsaidia katika kutengeneza hiyo constitution. Alhamdulillah alifanya kazi nzuri sana. Ilitukosti na inshallah hizo kosti si muhimu sana kuzitaja, lakini itafika wakati wake nitapewa hizo kosti ambazo zilikosti katika kufanya hiyo katiba mpya. Baada ya tu kumaliza katiba mpya, vile vile akazirejea tena terms and conditions zetu za wanachama. Alhamdulillah pia alifanya kazi nzuri ya kurekebisha terms and conditions zetu, mambo mengi sana ambayo yalikuwa hayapo clear au yalikuwa yanagongana akatokea sawa alhamdulillah. Kwa hiyo terms and conditions yetu sasa hivi iko kisheria na iko kimadhubuti sana. Na inshallah tutairusha terms and conditions hizi kwa wanachama wote mnamo Januari mwakani inapoingia inshallah, ili wanachama wote wajue halisi wanaposaini mkataba kuingia ili kupata service au huduma za CoF, wanajua wamesaini mkataba aina gani na wanapata huduma za aina gani. Baada ya kumaliza hizo, ndugu yetu lawyer Ahmed Thompson akairejista jumuiya yetu ya CoF na Charity Commission. Alhamdulillah rabbil alamin. Charity kwa hiyo imerejista CIO, Charity kama CIO. Hii ni kama wakfu, inajulikana kama ni wakfu.
Kwa hiyo COF sasa hivi imerejistiwa kama ni CIO na kama ni wakfu, na tarehe 25 June mwaka 2020 ilikuwa rasmi imerejistiwa. Kwa hiyo mtu yeyote akienda kwenye Charity Commission akiandika jina la COF, la Community Funeral Service, ataipata, itakuja pale. Kwa charity namba yetu ni 1190713. Charity namba yetu ni 1190713 au kwa lugha ya Kiingereza ni 1190713. Hiyo ndio charity namba yetu inshallah. So ukienda kwenye Charity Commission website, ukitype your number au ukitype jina kamili la COF, itakuja jumuiya yetu iko pale kwa register, na itakuja na new objectives zetu na katiba yetu iko pale, na wa trustee wote majina yao yako pale, kila kitu iko pale. Kwa hiyo alhamdulillah tumeweza kui safeguard kisheria. Kwa hiyo sasa hivi COF ni kisheria, inajulikana ni jumuiya inashughulikia maziko na ina watu wa trustee ambao wanasimamia na ina wanachama kadhaa na ina taratibu zake na kanuni zake. Kwa hiyo ni historia alhamdulillah. Kama nilivyosema mwanzo kuwa tulikuwa na mia familia. Baada ya hapo uongozi wa COF trustees wakazindua kampeni rasmi ya kuongeza wanachama, ya kuikuza COF. Alhamdulillah, kazi kubwa ilifanywa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka sasa hivi tunapozungumza tumewezesha kupata familia mpya zaidi ya 100 toka pale tulipokuwa. Kwa hiyo sasa tuna wanachama ambao ni familia zaidi ya 200. Kwa tumedouble namba yetu ya wanachama wetu alhamdulillah, kutoka mwaka ule walipotoka wenzetu mpaka sasa hivi kwa wanachama members wamedouble. Hizo ni familia 200, zaidi ya 200. Kwa hiyo ukiacha watoto na dependent wote, maana tutakaribia kama watu 1000 hivi, pengine inaweza kufikia au chini ya hapo kidogo, ambao ni members individual wa COF, ambao COF inasimamia. Inshallah ikitokezea faradhi, COF iko pamoja nao kusimamia kuhakikisha kuwa faradhi inatekeleza. Na kama mtakuwa mnakumbuka, hivi karibuni mwenzetu mmoja alitutoka, Mwenyezi Mungu arehemu yake na mweke mapema inshallah. Kwa hiyo alhamdulillah tunaendelea uzuri mpaka sasa hivi wa COF. Zaidi leo kitu ambacho muhimu sana nitakachoelezea inshallah, tunaomba vile vile sisi tena wanachama muandike masuala yenu yote, mwana kalamu muandike kila mmoja swala lake, basi kama tunavyoendelea na michango yenu. Ikifika wakati inshallah mtapata fursa hii ya kutoa michango yenu na kuuliza masuala yenu inshallah. Kwa kitu cha muhimu sana. Kwa leo tunahitaji kusikiliza maoni yenu na kusikia masuala yenu ili kuweza kuiboresha zaidi jumuiya yetu ya COF inshallah. Katika terms and conditions, haya ni kama makumbusho, tunakumbushana kwa sababu ni katika sehemu moja ambayo tuna wengi wetu tunaporejista na COF tunakuwa hatuipitii, tunatiki, tunakubali zile terms and conditions kwa sababu basi tunajuana au tunaaminiana kwa zile terms and conditions, na kwa si wengi wetu ambao tunazipitia kuzisoma. Kwa hiyo nitapitia baadhi ya terms and conditions ambayo marekebisho yamefanywa ambayo muhimu watu wajue, ili watu wafahamu kitu gani kabisa kipo katika makubaliano yetu inshallah. Baadhi ya marekebisho yaliyofanywa inshallah, tunasema kwa moja, once member tu anapoolewa au anapooa ni lazima wajulishe uongozi wa COF. Lazima wajulishe uongozi management ya COF, na muda waliopewa wa kufanya hivyo ni one calendar month. So within one calendar month kutoka siku ya harusi, kipindi kile wana siku 30 kuitambulisha, kuijulisha COF kama wale watu mtu kaoa au kaolewa na chama. Ikipitia kifeli, mtu akifeli kutujulisha baada ya siku 30, kwa hiyo itabidi wanachama huyo mtu ujiunge tena kwa paundi 200. Hawa tunasema kuwa ni wale watu ambao wamekuwa dependent. Kwanza walikuwa wao chini ya membership ya wazee wao, wakafikia wengine wakaoa wengine, kwa sababu taratibu zetu zinasema mtu akifika miaka 25 lazima afungue akaunti yake peke yake. Pengine mtu kaoa before miaka 25 au kaolewa before miaka 25. Kwa hiyo mtu akioa akiolewa tu chini ya miaka 25 ile, basi yule mtu automatically anatakiwa awe na akaunti yake mbali, Na tumetoa mwezi mmoja kujulisha kama kuna change circumstance, na yeye anakuwa sasa dependent tena, inabidi afungue akaunti yake, na ikipita siku 30 ndio inabidi afungue kwa paundi 200. Within 30 days anakuwa anafungua akaunti yake separate kwa £50 tu, kama anaendeleza tu ile akaunti yake ya zamani ya wazee wake alikuwa na independent. Mabadiliko mengine kuwa ndio sema kuwa mtu anapofikia miaka 25 tu lazima naye vile vile dependent anakuwa si dependent tena kwenye ile mfuko wa maziko, anabidi afungue akaunti yake separate. Na kama atakuwa akafikia miaka 25 anabidi afungue, na kufungua kwake ni only £50. Kufungua akaunti yake separate ni only £50, na tumempa muda wa siku 14 kufanya hivyo. Zikipita siku 14 kama hajafungua akaunti yake baada ya siku ya kuzaliwa kwake imepita siku 14 extra, inabidi anajiunga kwa paundi 200. Kwa ile discount alopewa ya kujiunga kwa £50 inakuwa inaondoka within 14 days. Kama ikipita 14 days inakuwa ni paundi 200. Kwa hiyo tunaomba sana wazazi ambao tuna vijana ambao tayari wana miaka 25 au wanakaribia kipindi hicho, tunaomba sasa hivi ni wakati wa kufanya hayo, kuwahimiza watoto kama hao hawezi, basi sisi wazazi tuwatolee, tuwafungulie vijana wetu kwa hiyo paundi 50. Almuhimu kuwa watakuwa tayari na wao kwa covered, na pengine wakioa wakiolewa na familia zao watakuwa tayari ziko covered. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia, tusiwe na uzito wa kuwafungulia watoto wetu. Paundi 50 sio pesa nyingi tu, kama wao watakuwa wana uzito vijana, sisi tuwafungulia, tuwaambie tu kama tumefungulia akaunti ya maziko, na tukae tuwaelimishe wao umuhimu wa kitu hichi. Pointi nyingine ya term and condition ambayo vile vile imefanya marekebisho au imeboreshwa zaidi, kuwa member wote ambao wana renew membership zao wanatakiwa wa renew kabla ya tarehe 31 Disemba kwa £50 ya renewal ya mwaka. Wanatakiwa renew kabla tarehe 31 Disemba. Ikifeli ikipindukia tu hapo, wana siku 7 tu from 1st of January to 2nd of January, inakuwa ni paundi 100, ina double, inakuwa paundi 100. Ikipindukia siku 7 tu, ile membership yake inakuwa tena hayupo, inabidi ajiunge tena upya kwa paundi 200. Inabidi ajiunge tena upya kwa paundi 200. Kwa hiyo tarehe 31 Disemba, ikifika tarehe Disemba, sio tuna, alhamdulillah tunakumbusha, tunatuma details nyingi kuwakumbusha watu kwa time ya kurenew imefika. Kwa hiyo mtu akifeli kurenew mpaka ikifika tarehe 31 Disemba, ikiingia Januari inabidi alinde double, itakuwa paundi 100, na tumempa siku 7 tu pale za kupata hiyo discount ya fine ya paundi 50. Ikipita siku 7 inabidi aanze tena ile, kwa sababu membership yake inakuwa isha expire na kwa tena haipo, hai exist. Kwa hiyo inabidi ajiunge tena upya kwa paundi 200. Ni sheria muhimu sana. Tutaelezea zote hizi sheria kwa nini inshallah ziko tumeweka namna hii, na kutakuwa na maswala, tunaomba please andikeni maswala yenu, mtapata wakati wa kuuliza maswala hayo. Sheria nyingine ambayo tumeiboresha zaidi ni kuwa ikiwa watu wawili couples, families wameachana, lazima waijulishe CoF administration, na tumetoa muda kuwa ile kipindi cha eda ni miezi 4. Ikipita ikifika ile eda ikimaliza tu wajulishe uongozi wa CoF kama wao sasa hivi si familia tena, ni watu tofauti, ili mmoja wao yule ambaye si main account holder, yule dependent, iwe mke au mume, awe na account yake separate. Na kama bado wameachana na membership yao iko hai, inabidi anafunguliwa ile account yake separate bila fee, inakuwa inafunguliwa mpya. Na ikifika mwaka ku renew, anakuwa renew, kila mmoja ana renew na account yake separate, £50, £50 renew. Okay. Kwa hiyo ni pointi muhimu, kama kuna watu ambao wameachana, tunawapa muda wa eda, ikifika eda tujulishe, na kwa hiyo ili mmoja wao anafunguliwa account yake mpya bila fee ikiwa bado ni member hai, na ikifika wakati wa kurenew, kila mmoja ana renew member yake, membership yake separate, £50 £50 separate, kwa sababu itakuwa ni member tofauti. Ni jambo la muhimu sana watu kuzingatia. Kipengele kingine ambacho vile vile kimeboreshwa katika term na condition yetu kuwa baada ya kuangalia kuna hali ambayo imejitokeza tumeiona katika, inabidi muhimu tuwajulishe watu na zima katika term na condition yetu ni kuwa ikiwa member yeyote ana dependent wake ambaye si Muislamu, dependent wake yeye si Muislamu, basi mfuko wa maziko haukuwa haumcover yule mtu ambaye dependent si Muislamu, na kwa hiyo account Sababu mfuko wetu na katiba yetu imerejistiwa kuwa ni mfuko unaoshughulikia waumini wa Kiislamu tu. Kwa hatuwezi tukashughulikia muumini wa dini nyingine, tutakuwa tumevunja katiba na tumeenda kinyume na sheria na tukaingia katika matatizo. Naomba watu wajue hili inshallah, kwa mfuko wa maziko huu unahudumikia only wale ambao ni Waislamu. Sasa mtu kama na members, family member wake ambaye si Muislamu, naomba radhi kwa huyo, hatakuwa covered na mfuko wetu wa maziko, hatakuwa covered na mfuko wetu wa maziko. Kipengele kingine ambacho vile vile kimeboreshwa ni kuwa CoF will cover provide service to any member who wish to be buried anywhere in this country. Look, kama mtu kafa ni memba wetu na pengine haishi katika maeneo ya karibu yetu sisi hapa, anaishi mbali, lakini yuko UK na maziko yake anatakiwa afanyike huko aliko, CoF itakava gharama za maziko na itakava gharama za maziko kwa mujibu wa benchmark yetu sisi mark tuliweka ni ya Garden of Peace, kwa gharama ambayo kiwango cha Garden of Peace ndio itakava mpaka pale. Kama kitazidi, kichozidi kitabidi kianguke kwenye familia, kwa sababu benchmark yetu sisi ni gharama ya maziko ya Garden of Peace ambayo tunaamini kuwa at the moment ni pengine iko juu zaidi kuliko sehemu zingine. Kwa tumechukua hiyo kama ni benchmark, na kama sehemu ile ambaye memba wetu atazikwa itakuwa ni chini ya gharama ya CoF ya benchmark yetu ya Garden of Peace, tutagharamikia zile gharama, na kama kuna tofauti yoyote ile tofauti itakuwa haipeleki kwa familia, ndio itakuwa ile maziko yashakamilika, kosti kwa shaka kwa kile tofauti, na kwa si tena hakipeleki kwa familia, kwa sababu si katika terms and condition yetu si. Kwa hiyo nafikiri tunafahamiana mpaka hapo inshallah. Kipengele hicho ambacho vile vile ni muhimu zaidi cha wanamemba wakifahamu. Point nyingine ambayo vile tumefanya marekebisho ni kuwa CoF hairuhusu wanachama wake kuwa memba wana jumuiya nyingine ambayo inatoa huduma sawa sawa na CoF, yani kwa jina lingine wakasema kwa dual membership. Ikiwa mtu ana familia moja katika pengine baba akaandikisha wanachama kwa CoF, pengine mama akaandikisha wanachama kwa jumuiya nyingine, wakati yeye ni dependent wa CoF. Wanachama wetu au kanuni zetu hairuhusu mwanachama kuwa ni mwanachama wa jumuiya mbili tofauti ambazo zinatoa huduma moja na CoF. Itapotokezea hili wajibu na tukibainisha hivyo, sisi CoF hatutokava maziko ya memba yule, hatutokava maziko kwa sababu atakuwa kakiuka kipengele cha makubaliano terms and conditions CoF, atakuwa kakiuka hicho. Sauti ndogo tu. Okay. Kwa hiyo atakuwa kakiuka katika point, katika mambo yetu nani na conditions zetu za CoF. Kwa hiyo CoF haito cover memba yule ikiwa tutabaini kuwa ni memba wanachama wa jumuiya mbili tofauti ambazo zote zinatoa huduma sawa sawa na CoF. Hiyo ni pointi muhimu zaidi pia wanachama kuizingatia. Vile vile at the moment ambapo kingine ambacho tunajaribu watu wakifahamu au tunakikumbusha zaidi kuwa pindipo mwanachama wetu atapata msiba akiwa nje ya nchi, yani mwanachama memba wetu amefariki nje ya UK, CoF itatoa huduma za kukava one third ya gharama maziko, one third ya gharama maziko ambayo ya benchmark yetu si hapa UK atapata, atamlipia yule wa familia ambaye maziko yanafanyika huko alipofariki memba wetu. Huyu ni memba wetu amesafiri na mauti yamemkuta huko aliposafiri. Kwa hiyo tuna cover one third ya malipo ya gharama zetu sisi hapa za UK. Na hichi vile vile kipengele muhimu wa wanachama kukizingatia. Nukta nyingine ambayo vile vile tumeona bora wanachama wajue, pengine wengine watakuwa wanafahamu, wengine hawafahamu. Kipindi cha miaka kama 4 sasa hivi au 3, na kama sijakosea wenzangu wataniweka sawa, serikali imekuja na scheme, imeintroduce scheme ya kuwa mtu yoyote under 18 years old, chini ya miaka 18, yule serikali ina cover maziko yake, gharama za maziko serikali ina cover to the extent. Kuna baadhi ya makosti pengine watahitajika familia ilipe wenyewe. Anavyocover kuwa either wale burial service wana claim zile money, zile pesa za maziko wao direct to government, au kama familia itakuwa ita claim zile money, basi itabidi wa provide burial service details alipofanyia maziko, na zile pesa zitaenda direct kwenye ile account ya wale washughulikia maziko. Sisi tupangalia kipengele hichi tukasema kuwa ikiwa itatokezea hivyo, basi CoF wao kitu ambacho kitakuwa hakitofanyika kwetu ni ile contribution itakuwa haipo. Contribution itakuwa haitofanywa kwa member kwa sababu itakuwa tayari mfuka ile faradhi ile jukumu lishakuwa covered. Na kwa bahati mbaya ambayo tunasema kuwa tulivyofuatilia habari mpaka sasa tunavyojua sisi kuwa ni hivyo. Zile pesa serikali ina cover zile cost, na si inaweza kuwa ni full na wakati wengine sio full cost, na gharama ambazo tabidi familia wenyewe na familia waongezee. Na kama ikitokezea hivyo na familia ibidi ongezee katika zile gharama, hapo pengine kama ni memba wetu zile gharama za juu ambazo zinatakiwa ziongezewe, sio CoF itakava zile gharama za juu ambazo zimepungua, ambao serikali wao hawakavi, CoF itakava zile zilizopungua. Kwa hiyo haya ni baadhi ya marekebisho ya terms na conditions zetu. Inshallah baada ya mkutano January tutazituma kwenye forum ya wanachama ili wanachama wazione members conditions yote mwanzo. Hii ni baadhi tu. Ni terms and conditions zipo karibu peji 3 peji 4. Kwa hiyo ni muhimu na sisi tena wanachama wetu lazima tutapozituma hizi member terms and conditions zetu tunakuombeni mzipitie moja baada ya moja. Na pale ambapo kipengele utakuwa hujakifahamu, basi sisi tuko tayari mtu yote kutuuliza swala au tukuweze kufafanulia zaidi vile vipengele, kwa sababu vipengele vingi vimetungwa na wanasheria na sisi ilibidi yeye atufafanulie. Alhamdulillah tunavifahamu to the extent. Kwa hiyo na sisi tuna wajibu wa kuwafafanulia memba wetu. Kwa hiyo tukizituma Januari, memba yote atakuwa hafahamu. Hizi tuulizeni tuweze kufafanulia vile vipengele vinasema vipi au vinagusia nini au vimekusudia nini inshallah. Hizo ni katika jambo muhimu ya kikao chetu cha leo kuweza kuelimisha memba zetu hizi terms na conditions zetu inshallah. Nafikiri tumefahamiana mpaka hapo. Kuna baadhi mengine ya mambo hapa tunaona muhimu zaidi na mengine inshallah ndugu yangu Abu atakuja kuyagusia kwa zaidi. Majukumu ya wanachama. Wanachama na majukumu yenu ambayo lazima myatekeleze kwa CoF, ambayo sisi ndio kwa tunashindwa kazi kubwa zaidi kama tutasema tuyachukue sisi, wakati zile ni majukumu ya wanachama. Moja ni kama majukumu ya wanachama kuwa majina yao ambao wanatumia halisi ni majina lazima yale yatumike katika fomu zetu, katika application zetu, katika mawasiliano yetu yote, communication zote sisi lazima mtu atumie jina lake lile kamili ambalo karejista kwa CoF, ambayo anajulikana hapa kiserikali. Hii ni lazima kitu hicho wanachama hakikishe kwa ilipo. Na vile vile uhakikishe katika dependent list yako, dependent list yako yote imekamilika. Kuna wengine tufuatilia baadhi walikuwa hawapo, wamekuwa missing, hawajakuwa hajajalizwa, mtu pengine kapata mtoto mpya, Mwenyezi Mungu amjalia, akasahau kumadi katika mfuko wa maziko, au pengine kama hizo tumeachana, mke kaoa, mume kaoa au mke kaolewa tena, zinakuwa zimemiss zile information. Kwa tunaomba please, please, majukumu yenu hayo ya ku update information, any change of circumstances lazima muzifanyie kazi. Ikiwa hajafanywa kazi na tukabaini na muda ushapita, sisi tutafuata terms and conditions zetu, either kama ni suspension ni itakuwa, au kama kuna penalty yoyote, au kama kuna chochote ambayo terms and condition inaturuhusu sisi tufanye, tutatekeleza. Ili kuepuka hayo na baadhi ya misunderstanding isije baadaye, tunaomba wanachama tafadhalini muwe mnazipitia mara kwa mara. Vile vile kwa update information relevant, mtu kahama vile ka change address, tunaomba watu please wajaribu ku update information zao kwenye form zao online. Na kama unapata ugumu wowote tuwasiliana na sisi, tutakupa jinsi gani, tutakuelekeza jinsi gani ya kufanya. Lakini kitu cha muhimu sana kubadilisha address au mtu sometimes kuna baadhi ya watu wanabadilisha majina vile vile, yale inabidi tujulishe na sisi mtu kama kabadilisha jina na yote hayo sisi tutahitaji evidence, proof, kwa sababu kama tulivyosema mwanzo, sisi sasa hivi ni Registered Charity Commission na kila kitu kinaendeshwa kwa karatasi na papers na evidence. Kwa ili kuihami CoF jumuiya yetu, inabidi mtu zile evidence papers tutahitajia, atukiziomba atuletee, tafadhali tunaomba mtu atuletee. Kwa hiyo tusidharau kitu kama hichi. Kuna mambo mengi tutahitajia evidence, proof hizo tutazihitajia. Tunapozihitajia tunakuombeni mtupatie. Ni kitu ambacho muhimu sana, kwa sababu bila hivyo CoF itakuwa katika matatizo makubwa.
Ndipo pale sisi tutakapoulizwa na serikali. Kwa hiyo haya ni mambo muhimu kwa wanachama, tunaomba kwa watujulishe mapema iwezekano au within the time ambayo term na condition imewaruhusu. Mimi nitasimama hapa inshallah, kama kutoka kuna masuala yote ambayo atakanihusu mimi au maelezo yangu, inshallah naombeni yaandikeni. Baada ya kikao tukishamaliza sisi tutatoa fursa hiyo ya maswala na majibu na michango na mawazo ili kuweza kuijenga zaidi, kuboresha zaidi jumuiya yetu ya CoF inshallah. Kwa hiyo nitasimama hapa na nitampasia ndugu yangu Abu kwa kuelezea zaidi vipengele vile ambavyo yeye anatarajiwa kueleza inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran kwa kunisikiliza. Tafadhali.